Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Zilikuwa ni dakika 90 zenye ufundi wake licha ya maajabu kadhaa kuweza kuonekana katika dimba la Benjamin Mkapa kule jijini Dar es Salaam, kati ya mwenyeji Simba Sports Club dhidi ya wanajeshi wa mpakani wa kule mkoani Mara, timu ya Biashara United wakiwa wageni katika mchezo huo, na ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba Sports Club akiwa mwenyeji wa mchezo huo aliamua kuonyesha uwezo wake kwa kutumia dakika 10 pekee kudhihirisha ubora wake, japokuwa mchezo una jumla ya dakika 90 za mwamuzi. Pape Ousmane Sakho mnamo dakika ya 9 aliona si vyema timu ya Simba Sports Club kutobadilisha matokeo katika mbao za matokeo katika mchezo huo. Huku kwa upande wa mchezaji Mzamiru Yassin naye akasambaza upendo kwa klabu yake na mashabiki kiujumla mnamo dakika ya 14 akipokea pasi ya mwisho kutoka kwa mchezaji Shomari Kapombe. Lakini kabla ya kufika dakika 20 ya mchezo huo, Triple C Clatous Chota Chama aliutumia vyema mguu wake katika kutikisa nyavu za Biashara United ikiwa ni goli la tatu, na magoli hayo matatu ya Simba Sports Club yamefungwa ndani ya dakika 45 za mwanzo kwa mchezo huu wa hii leo. Haikutosha kwa pande zote mbili, si Biashara United wala kwa mwenyeji Simba kuweza kuridhika na matokeo hayo, kwani bado mtafutano ulizidi kushika kasi kwa pande zote mbili, kila mmoja akiamini kuwa mpira ni dakika 90, lolote laweza tokea bila kujali matokeo yaliyokuwa yamekwisha kupatikana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Katika mchezo wa hii leo, Shomari Kapombe alionekana aking'ara na amehusika kwa magoli mawili kwa kutoa pasi ya mwisho, lakini bahati haikuwa kwa upande wake. Mnamo dakika ya 30 ya mchezo alikumbwa na dhoruba katika harakati za kuipigania timu yake na kupata majeraha, ambapo majeraha hayo yalimpelekea Shomari Kapombe ashindwe kuendelea na mchezo huo na kupelekwa nje kwa ajili ya mapumziko. Na kwa upande wa mchezaji Clatous Chota Chama ameonekana kuwa msumbufu katika mchezo wa hii leo na kuwafanya wachezaji wa Biashara United kuona shughuli ikizidi kuwa ngumu kwa upande wao, huku mtumbwi wao ukielemewa kwa ufundi wa mchezaji huyo mwenye jezi nambari 17 mgongoni. Na mshambuliaji Meddie Kagere alimaarufu kama MK14 aliingia dimbani mara baada ya kumpokea kijiti John Raphael Bocco, ambapo hii leo bahati haikuwa kwa upande wake, kwani mnamo dakika 90 ya mchezo wake ulimwendea kombo mara baada ya kukosa mkwaju wa penalty uliosababishwa na mchezaji Bernard Morrison kuchezewa madhambi katika eneo la hatari na kusababisha mkwaju wa penati. MK14 alibaki mdomo wazi huku akishika kichwa chake mara baada ya mlinda mlango wa Biashara United James Setuba kuonyesha shughuli ya kiume kwa kunasa mpira ule uliopigwa na Meddie Kagere. Hata hivyo, Simba Sports Club ni penati 5 sasa kupoteza katika michezo 16 ya ligi kuu, huku katika mchezo wao dhidi ya Biashara ambao ulikuwa wa awali Simba huyo huyo alikosa penati. Lakini pia kwa tafsiri hiyo, Simba Sports Club mikwaju ya penati si rafiki kwao, kwani patapotea zimezidi kuwa nyingi. Mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, Simba Sports Club amejivunia pointi 3 muhimu na magoli yake matatu, huku kwa upande wa Biashara United shughuli ilikuwa nzito na kuambulia pointi 0 na goli 0, kwani hajatikisa nyavu za Beno Kakolanya kwa upande wa Simba Sports Club. Hata hivyo, Simba amefikisha alama zake 34 akiwa nafasi ya pili, huku aliyeko kileleni ana pointi zake 42, ikiwa ni mpishano wa pointi 8 pekee kati ya Yanga dhidi ya Simba, ambapo Yanga bado yuko kileleni. Na mchezo unaofuata kwa upande wa Simba Sports Club ni dhidi ya Dodoma Jiji mnamo tarehe 7 katika dimba la Mkapa, ambapo baada ya mchezo huo timu hiyo ya Simba itajiwinda na michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo atacheza dhidi ya RS Berkane mnamo tarehe 13 ya mwezi huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Sports Lady Wito Ndiwaho wa Fad Media.